Habari zenu, karibuni tena kwenye Vaileth's Kitchen. And today leo nimeamua tu nijirekodi angalau watu wanijue, wajue kwamba mpishi wao ni nani. Siku ya leo natamani kabisa tuweze kujifunza namna ya kutengeneza chapati za kusukuma, lakini kwa njia ambayo haichukui muda mrefu. Yaani ni njia ambayo wewe utaitumia kwa muda mchache tu. Kwa mfano mimi hizo chapati jana nimetengeneza usiku. Hata kama ukiwa umetoka kazini umechelewa na unahitaji chakula cha haraka, pika hizi chapati. Itakuchukua muda mfupi sana sana sana. Na chapati zako zitakuwa ni nzuri kabisa. Yaani zitakuwa laini, tamu, ya. Ko jitahidi uangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Fuatilia step by step. Sawa eh? Alafu kama bado hujasubscribe, ninaomba usubscribe, pia like video hii, pia comment pishi lolote ambalo unatamani tuweze kujifunza pamoja. Mimi nitaposti. Pia usisahau kuendelea kuangalia video zangu nyingine nyingi sana. Zipo nyingi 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 nishaposti, lakini naendelea kuposti zaidi. Asante, tuendelee kuangalia video. Hapa mimi nilitumia unga kiasi cha kilo 1 tu, unga wa ngano. Pia nikaweka chumvi kijiko kimoja ambacho ni flat. Please usiweke chumvi nyingi, lakini pia niliweka sukari, lakini hapo sikuonyesha mahali nilipoweka sukari. Niweka sukari kama nusu kijiko hivi. Baada ya hapo nikaweka mafuta. Hayo mafuta hakikisha ni ya moto kama hivyo unavyoona nimeyamimina tu humo, yametoa kama vile yanachemka fulani hivi.
Angalia vizuri tangawizi. Pia kupikia.
Na kwenye kuchanganya hapo mafuta hakikisha unachanganya na kijiko ili usije ukaungua mikono. Baada ya hapo nitabiliga unga wangu kama hivyo unavyoona, ili tu kusaidia mafuta yaweze kuchanganyana na unga wote.
Nyingine ikishapata
Tabiliga kama hivyo mimi ninavyobiliga kama unavyoona kwenye video yetu. Baada ya hapo nitaanza kuweka maji. Maji yako hakikisha unatumia maji ya uvuguvugu, usitumie maji ya baridi. Tumia maji ya uvuguvugu. Pia weka maji kidogo kidogo, usiweke mengi mengi, utajikuta unaharibu, utaweka maji yatazidi. Kwa weka maji kidogo kidogo huku unaendelea kukanda. Kwa kweli mimi huwaga ni mvivu wa kukanda unga, lakini ndio maana huwa natafuta namna fulani ya kutengeneza kitu ambacho hakitonitaka mimi niweze kukanda unga kwa muda mrefu. Hapo unga wangu ulikuwa ni mgumu, kwa ndio maana niliongeza maji kidogo. Kanda kanda kwa kadri unavyoweza. Lakini mimi sikukanda sana unga, unaona kama hivyo hapo bado unaendelea kunata kwenye mkono. Lakini hiyo isikutishe. Kukanda unga sana sio kufanya chapati zako ziwe nzuri. Nilikanda, baadaye nikatoa kwenye beseni nikaweka hapo sehemu ya kusukumia. Hapo nilikanda tu kidogo kama sekunde kadhaa hivi. Lakini hadi hapo bado unga unanata mikononi, haujanoga, yani haujanoga kabisa. Kwa hiyo usisubirie hadi unga unoge. Kanda kama hivyo mimi nilivyokanda, it's okay. Na chapati zako zitatoka vizuri kabisa. Baada ya kukanda kama hivyo, nitaenda kutengeneza vidonge kama hivyo au madonge ya chapati. Kwenye unga wangu kilo 1 nilitoa madonge 17. Kwenye kilo 1 nilitoa madonge 17. Hata kama unauza hoteli au mgahawa, unaweza ukatumia njia hii, ni nyepesi sana. Nyepesi mno na haichukui muda. Haina haja ya kusubiria sijui unga uchukue sijui dakika ngapi, sijui dakika ngapi, nope. Wewe ukimaliza tu kukanda, unakata hivyo vidonge donge, baada ya hapo unaanza kusukuma unga wako, unaanza kuchoma chapati muda huo huo. Na ili kujua kwamba chapati zako zitakuwa laini ni hapo kwenye kusukuma. Unaona ukisukuma chapati inajipeleka yenyewe, inajipeleka. Baada ya hapo nitaanza kuchoma. Mimi nilipoanza kuchoma sikuanza kuweka mafuta, nilichoma kwanza chapati ive chini kwanza. Ive chini kwanza. Baada ya hapo ninaigeuza kama hivyo. Kisha ndo ninaweka mafuta kwenye huo upande ambao nimegeuza.
Ninaweka mafuta. Weka mafuta kidogo tu, haina haja ya kuweka mafuta mengi. Na ukishaweka mafuta unageuza kama hivyo. Baada ya hapo, na huo upande niliogeuza ninaweka mafuta tena. Naweka mafuta tena kidogo kama hivyo. Hapo kwenye kusugua hivyo unakuwa kama vile unaibonyeza chapati kwa chini hivi ili kuisaidia iwahi kuiva haraka. I promise you, jaribu chapati hizi. Nakwambia chapati zinakuwa ni tamu. Haina haja ile sijui ya kumaliza kukanda usukume uweke mafuta katikati sijui nini, nope. Yaani ukimaliza tu kukanda unaanza kuchoma chapati zako na chapati zako kabisa zinakuwa tamu. Kama unavyoiona hiyo chapati yenyewe tu inavutia jamani. Chapati yenyewe tu inakuita, inakwambia aisee, nile nile nile. Chapati ni nzuri my dears. Ninaomba ujaribu pishi hili hata kama umetoka kazini umechelewa. Kiukweli utapika chapati zako kwa muda wa dakika chache tu na utamaliza. Ukiangalia mimi nimeanza kutengeneza hizi chapati ilikuwa kama saa 1:30 hivi. Saa 2 na dakika kadhaa hivi nikawa nishamaliza. Na hapo ndo mwisho wa video yetu. Ukiangalia chapati zetu ni nzuri, nilikula pamoja na maharage ya mawese. Watu wa Kigoma, maharage ya mawese. Kama unavyoona chapati yetu laini kabisa na ni tamu. Usisahau kusubscribe, like, comment, pia share. Bye.